Hali gani mwanamichezo wa popote pale ulipo, karibu tuziangazie habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri hii leo, ikiwa ni Oktoba 24 mwaka 2024. Langu jina ni George Shirati. Kubwa zaidi tulionayo jioni hii ni pamoja na mashabiki wa tawi la Young Africans Kimara Stop Over wamzawadia semaji la Young Africans Ali Shabani Kamwe jogoo wawili kuendelea kuwakera Simba. Hayo na mengine yote utakuja usikie ndani ya Sport Vibe, lakini pia utamsikia kwa mara ya kwanza golikipa wa Young Africans raia wa Mali Djigui Diarra amefunguka machache kutokana na kiwango chake ndani ya klabu hiyo. Lakini pia mara baada ya mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba Sport Club, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameweka bayana malengo ya klabu hiyo kuelekea mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC. Hayo na mengine yote, karibu ndani ya Sport Vibe, matangazo ya moja kwa moja yanayoruka kutokea Msasani Tower jijini Dar es Salaam. Na tuanze sasa na taarifa ambayo tuko nayo hii leo ndani ya Sport Vibe ni mashabiki wa tawi la Young Africans Kimara Stop Over almaarufu kama Wanayanga wa ukweli wamemzawadia afisa habari wa klabu hiyo Ali Shaaban Kamwe jogoo wawili ili kuendelea kuwakera Simba. Ali Shabani Kamwe amepokea zawadi hiyo na kusema yuko tayari kuendelea kuwasemea Young Africans vyema katika kitengo chake cha afisa habari wa klabu hiyo.
Anaweza karuka baza.
Kiruka tutamkimbiza.
Tunakukabidhi hii zawadi kutoka kwa Wanayanga wa Ukweli Stopover ili uendelee kuwakera wale wazee, uendelee kuwakera wale vijana wa upinzani na tuwashone kabisa midomo yao.
Kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hiki ambacho kimetokea, lakini pia niwashukuru sana viongozi, kamati nzima ya utendaji chini ya mwenyekiti wa tawi hili la Stopover. Nimekuwa nikipokea zawadi nyingi. Mchele Mbeya kule nipata mchele sana. Kuna sehemu nikapata ndizi, sijui ilikuwa mkoa gani? Kagera ilikuwa kapata ndizi, lakini kwa kuletewa hapa ofisini kwa maneno mazito ambayo wameniambia, hii ndio mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema asante.
Haya, huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaabani Kamwe. Taarifa nyingine ambayo tuko nayo ndani ya Sport Vibe ni golikipa wa Young Africans raia wa Mali Djigui Diarra amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu ubora wake tangu ajiunge na miamba hiyo ya soka ya Jangwani. Kupitia Yanga App, Djigui Diarra ameweka bayana kuhusu ubora wake ndani ya kikosi hicho.
Amerisha mpira ule kibao kata. Ateba anakataliwa. Mutale anakataliwa tena. Anaenda kukutana na golikipa, lakini kazi nzuri ya kutanua mbavu zile. Anakuambia licha ya kwamba nimesafiri umbali mrefu, lakini na uwezo wa kuufikia. Clean save anaitoa kwenye miguu. Kutana na golikipa bora kutokea kule Mali, kipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali, Djigui Diarra amesave vizuri, fantastic.
Bon, tout d'abord, on a bien fait la préparation avec coach, avec les joueurs. Si préparation est bonne, toute la saison, ça sera bon, Inch'Allah. Donc tout ce que je veux dire dans ça là, on a fait la bonne préparation. D'abord, je parle des joueurs de l'équipe nationale. Tout le monde suit Yanga. Des joueurs et puis les supporters. Au Mali même, tout le monde supporte Yanga à cause de moi. Depuis que moi je suis arrivé à Yanga, et tout le monde a commencé à suivre Yanga. Du fait que si moi je suis parti au Mali, les joueurs ils vont me demander des maillots, ils me parlent des clubs quoi. Moi-même, c'est que moi je ne sais pas ici. Les Maliens, ils savent ça. Tout simplement, c'est pour te dire que tout le monde suit ici à Yanga.
Mara baada ya mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sport Club kutamatika katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameweka bayana kuhusiana na malengo ya klabu hiyo kuelekea katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC msimu wa 2024-2025.
Huyu hapa Ahmed Ali akizungumza mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo.
Ilikuwa nzuri, tumepata kile ambacho kimetuleta Mbeya. Mbeya kimetuleta ushindi na tumepigania, tumepata ushindi. Haikuwa rahisi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tumecheza naye, kwa maana Tanzania Prison ana ubora wake na yeye hasa kwenye kuzuia. Ili umfunge Tanzania Prison lazima afanye makosa, na kweli kosa ambalo alilifanya mlinda mlango wao ndilo hilo hilo tukalitumia tukapata bao, na ndo goli ambalo limedumu kwa dakika zote 90. Baada ya hapo hawakufanya tena makosa, wakawa bora na mechi ikamalizika kwa bao 1-0. Sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kwa ushindi huu kwa sababu kwanza tuna mechi mbili hatujapata ushindi. Kwa leo ilikuwa muhimu sana kupata ushindi kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki wetu na kurejesha matumaini ya mbio za ubingwa. Ushindi wa leo unatibu maradhi mengi kwa wanasimba, na ndio maana nasema ni ushindi ambao tuliutaka sana na tumeupata na tunatamba nao.
Na mara baada ya semaji hilo la Simba kuzungumza, kocha wa Simba Fadlu Davids amempongeza beki kisiki wa timu ya Simba Che Fondoh Malone kutokana na ubora wake na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho. Kocha Fadlu Davids amezungumza mara baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Tanzania Prison uliopigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya na Simba kuondoka na ushindi wa goli 1-0, bao lililowekwa kimiani na Che Fondoh Malone, beki huyo raia wa Cameroon.
Yeah, fantastic effort, fantastic fight. Today was about really concentrating on the basics for 90 minutes because we never allowed them to create any big chances. That was really good by the team, but it was important to continue with the basics because one cross, one second ball, one losing the ball in midfield on this very bad pitch can suddenly create a chance for them. And our players were fully concentrated for 95 minutes, and that was very pleasing to see.
Haya, huyu ni kocha wa Simba Fadlu Davids akiweka bayana kuhusiana na beki huyo wa timu ya Simba Che Fondoh Malone. Taarifa nyingine ambayo tuko nayo ndani ya Sport Vibe ni nahodha wa Young Africans Dickson Job ameweka bayana mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Young Africans alikuwa mwenyeji wa JKT Tanzania ambapo alibuka na ushindi wa goli 2-0 ambapo imewasogeza Young Africans hadi nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ya NBC. Huyu hapa Dickson Job akiweka bayana kuhusiana na malengo na mkakati wa klabu ya Young Africans.
Ni kitu kizuri sana hasa sisi kwa sisi madefender. Ukiachana na sisi, hiyo ni inabidi tupongezane timu nzima kwa sababu kuzuia tunazuia timu nzima, kushambulia tunashambulia timu nzima. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tunakuwa tunakifanya kwa pamoja sisi kama timu. Tunapozuia na maana tunazuia wote, lakini tunapata matokeo mazuri katika timu yetu. Unajua inapotokea mkazuia bila kuruhusu goli lolote, na maana itatokea situation yote ambayo mnaweza mkafunga na mkapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri na najisikia fahari, lakini yote kwa yote naipongeza timu yangu yote kwa pamoja kwa ushirikiano wetu ambao tunao, ndio maana timu yetu iko hapa.
Haya, huyu ni Dickson Job, nahodha msaidizi wa klabu ya Young Africans. Katika siku ya leo nimehitimisha habari za kimichezo hii leo ndani ya Sport Vibe. Ulikuwa nami George Shirati, nyuma ya kamera Samuel Matekele akihakikisha na kupatia kilicho bora zaidi. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vilivyosalia ndani ya nPoint, kituo bora cha matangazo.